Karibuni tuendelee kukusogezea update za moja kwa moja kutoka mahakamani. Leo ni tarehe 28 ya mwezi wa 8 mwaka 2026. Tunaenda kukusogezea tulipoishia katika sehemu ya 22 na hii itakuwa ni sehemu ya 23 ya update za moja kwa moja kutoka mahakamani. Mahakama imeanza. Lissu ameingia mahakamani tayari. Kisha majaji nao wameingia mahakamani. Ukimya unarejea hapa mahakamani. Karani wa mahakama anasoma kesi, anasema kwamba ni criminal session, kesi nambari 19605 ya mwaka 2025, Jamhuri dhidi ya Tundu Lissu. Wakili wa serikali Ajuaye Zingeli anawatambulisha hapa mawakili wa serikali wakisema kuwa wanawakilisha serikali na kuwataja wenzake hapa. Wa kwanza ni Nasoro Katuga, wa pili ni Thawabu Isa, wa tatu ni Jobu Mlema, wa nne ni Cuthbert Mbilinge na watatu ni Kasalawa na watano ni Kasalawa. Lakini mshtakiwa wanasema kwamba mshtakiwa yupo anajiwakilisha mwenyewe. Shauri linakuja kwa ajili ya maswali ya dodoso. Tupo tayari kuendelea. Jaji Ndunguru anawasha kipaza sauti chake na kumuuliza mshtakiwa. Tundu Lissu anajibu, anasema kwamba Mheshimiwa Jaji, nipo tayari kuendelea isipokuwa naomba dakika 5 za naomba dakika 5 kufanya consultation na mawakili wangu. Mawakili wa Tundu Lissu wanasogea pale kizimbani ambapo kwenye kizimba cha shahidi ambapo yupo Tundu Lissu. Mawakili ambao ni Dr. Rugemeleza Nshala, wakili Nashon Nkungu, wakili Deogratias Mahinyila na wakili Doris na mwanasheria Bwana Galatwa wamesogea pale kwa Tundu Lissu. Majaji nao wanateta pale juu kwenye meza yao. Lissu baada ya kumaliza kuteta na mawakili wake anasema nipo tayari waheshimiwa majaji. Jaji Ndunguru anawasha kipaza sauti anasema unakumbushwa pia kufuata kiapo chako. Tundu Lissu anajibu anasema sawa sawa. Wakili wa serikali Ajuaye Zingeli anasimama na kusema shahidi, jana unakumbuka tulipoishia? Naomba kuuliza swali moja la mwisho. Hapa huyu wakili wa serikali Ajuaye anamuuliza Tundu Lissu akimwambia, shahidi, kweli au si kweli kwamba nia ya kuweza kutenda kosa lolote inathibitishwa na tendo husika? Tundu Lissu akasema sio kweli. Wakili wa serikali akasema, waheshimiwa majaji, tulikuwa tuna swali moja kwa shahidi huyu kwa siku ya leo, na tunaomba tutamke rasmi kwamba tumemaliza rasmi maswali ya dodoso kwa shahidi huyu. Jaji Ndunguru hapa anaguna kidogo, nasema Mheshimiwa Tundu Lissu anasema, waheshimiwa majaji, naomba kufanya re-examination. Nasoro Katuga anasimama na kusema, waheshimiwa majaji, samahani, tuna konsani kabla hamjalitolea maamuzi, tulikuwa tuna hoja hapa. Jaji Ndunguru anamwambia wakili wa serikali Nasoro Katuga, ndiyo, endelea. Nasoro Katuga anasema, upande wa jamhuri tunajua kuwa re-examination ni moja ya njia ya utoaji wa ushahidi na re-examination inakuwa provided kisheria. Ukiangalia kifungu cha 155 kwenye mabano 3 cha sheria ya ushahidi, anasoma kifungu hicho kwamba re-examination ya shahidi itakayofanywa na upande ambao umemuita shahidi huyo, uwe defense au prosecution au mdai au mdaiwa. Ila kifungu cha 156 kwenye mabano 3 kinasema kwamba re-examination itakuwa juu ya yale mambo tu ambayo yatajitokeza katika examination. Kama patatokea swala jipya, mahakama itatoa nafasi ya examination tena. In any matters, kama atakuwa anaeleza maswala ya examination, ndio itakuwa re-examination. Mshtakiwa anajiwakilisha mwenyewe na yeye alikataa kabisa mawakili. Atafanyaje re-examination juu ya majibu yake wakati re-examination ni kufafanua majibu yake aliyoyatoa kama kifungu cha 156 kinavyosema? Pale ambapo upande ulioita unaona ya kwamba utoe ufafanuzi kutokana na majibu yake. Waheshimiwa majaji, swala ambalo tunaomba mahakama hii tukufu ijiulize, shahidi anajiwakilisha mwenyewe na ushahidi katoa yeye, atajiuliza maswali na kufafanua. Kuna possibility kubwa kwamba re-examination inayoenda kufanyika sasa ni kwenda kuwa examination in chief, wakati purpose ya re-examination ni kufafanua. Hivi ulimaanisha nini? Na kujibu hivi nilimaanisha hivi. Kujifanyia mwenyewe re-examination ni sawa na kuwa mwamuzi katika swala lako wewe mwenyewe. Kama angekuwa na wakili, basi wakili angemuongoza kufafanua. Kwa mujibu wa hivi vifungu, kuna haki ya re-examination tunaiona, lakini utaratibu ndio haujaeleweka. Ni eneo gumu na linahitaji ufafanuzi wa mahakama yenu. Tutakuwa tunafungua uwanda mwingine. Mahakama inaweza kumuuliza kama itaona inahitaji ufafanuzi wa majibu yake, lakini sheria ipo silence au iko silent kwamba ikiwa huyo party ndiye shahidi. Ndio maana wanasema kwamba during examination in chief leading question haziruhusiwi, lakini during re-examination leading questions zinaruhusiwa. Jaji Ndunguru anawasha kipaza sauti chake hapa, anasema kwamba hoja yako ni nini kama unasema sheria ipo silent? Nasoro Katuga anamjibu hapa jaji, anamwambia kwamba nyie mahakama mtaona utaratibu mzuri, lakini kama itahitajika kuweza kufanya hivyo, mahakama imwelekeze kutoa explanation kwa majibu yenye maana zaidi ya moja. Re-examination ni sawa, sheria ipo kimya, lakini tunaomba mahakama iweze kucontrol kwa yale majibu yenye jibu zaidi ya moja. Naomba mahakama itoe mwongozo katika swala hili kabla shahidi hajaanza. Ni hayo tu kwa upande wetu. Majaji wanateta hapa kidogo. Mheshimiwa Tundu Lissu anasimama na kusema kwamba waheshimiwa majaji, naomba kabla sijajibu, naomba wakili wa serikali Nasoro Katuga aseme ameleta kitu gani, ni pingamizi au maneno? Na kama ni pingamizi nitajibu na mtoe uamuzi, au ni maelezo tu kama mapendekezo na maelekezo kwa mahakama. Jaji Ndunguru anawasha kipaza sauti chake na kusema kwamba upande wa jamhuri mnasemaje? Nasoro Katuga anasimama anasema, waheshimiwa majaji, tumeiomba mahakama itoe uamuzi wa mwisho, tumeiomba mahakama itoe mwongozo. Hakuna sehemu tumesema tunapinga na sio pingamizi. Lissu akasema, kwa hiyo sio pingamizi. Nasoro Katuga akasema, tumeomba mwongozo, wewe mzee uelewi nini hapa? Kama Katuga amekasirika hivi. Lakini Tundu Lissu anasema kifungu alichokitaja cha 157 kwenye mabano moja kinasema kwamba shahidi atatoa ushahidi wake mkuu, kisha kama upande wa upinzani unataka utamcross examine, na shahidi akishafanyiwa cross examination upande wa shahidi au yeye akiwa anataka re-examination ni haki yake. Pili, anasema kwamba atajiongoza kufanya re-examination in chief. Jibu lake kwamba kama shahidi alifanya cross examination atajifanyia re-examination, kwamba niliulizwa hivi na ninajibu hivi. Hofu yake ni kwamba yatakuwa mambo mapya Hiyo ni hofu ya bure kabisa. Hajafungwa mdomo. Kama mambo mapya na waheshimiwa majaji, hakuna mwongozo wa kutoa. Jaji Ndunguru anasema sasa huo unaosema ndio mwongozo wenyewe, kwamba ukiona jambo jipya utasema. Lissu anamjibu hapa, jaji anamwambia kwamba kama huo ndio mwongozo basi tutafika tumechoka sana. Mwongozo wa kitu kinachojulikana na kipo wazi. Kama ni mwongozo aambiwe hawe macho tu. Jaji Ndunguru anamjibu Tundu Lissu anasema sasa si tumerekodi, hatuwezi kukaa kimya. Lissu akamjibu jaji akamwambia kwamba nafikiri aambiwe awe macho tu, ndio mwongozo wenyewe. Majaji wanateta hapa baada ya jibu la Tundu Lissu. Jaji Ndunguru anakuja na kuwasha kipaza sauti chake na kusema kwamba sasa mshtakiwa, umejibu kwa jambo hilo, basi mahakama haipaswi kukaa kimya. Tundu Lissu anawajibu, anawaambia sawa sawa sawa. Jaji Ndunguru anasema kwamba kwa sababu cross examination imefanyika, basi ni haki kuweza kufanya re-examination. Mahakama itaangalia namna gani ya kuweza kufanya hiyo re-examination. Kama kuna jambo jipya, mahakama ipo na upande wa mashtaka upo, utasimama kusema hili ni jambo jipya, na wao watakuwa na haki ya kuweza kufanya cross examination kwa jambo jipya. Mahakama ina nafasi pia ya kuuliza ufafanuzi, lakini sio kutumia nafasi hiyo kuzuia re-examination, pamoja na kwamba ina nafasi hiyo. Mahakama inajua ina wakati gani wa kuweza kufanya hivyo. Lissu baada ya kuambiwa hivyo akasema, waheshimiwa majaji, naomba washauri wangu wanipe swali la mwisho ambalo nimeulizwa hapa leo nianze nalo. Wakili wa serikali Nashon Nkungu, wakili hapa wa upande wa Tundu Lissu, sio wakili wa serikali, wakili wa upande wa Tundu Lissu Nashon Nkungu anampa karatasi Tundu Lissu pale kizimbani. Mahakama ipo kimya hapa. Wakili wa serikali Ajuaye Zingeli anasimama anasema, waheshimiwa majaji, tunaona kama utaratibu unakiukwa. Shahidi anaomba swali la mwisho ambalo hajaandika, anataka asomewe na mahakama swali na majibu yake, na sio kuwaomba wasaidizi wake. Jaji Ndunguru anasema, shahidi unasemaje? Mheshimiwa Tundu Lissu hapa anajibu hoja, anasema kwamba waheshimiwa majaji, niliomba hivi, niliomba swali la mwisho kwa jinsi ilivyoandikwa na wasaidizi wangu. Jaji Ndunguru akamuuliza Tundu Lissu, ulishapewa? Tundu Lissu akasema ndiyo, nishapewa. Jaji Ndunguru akasema ilibidi uombe mahakama. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema mimi nilikuwa najibu na siwezi kujibu huku naandika. Sasa nikiandikiwa na washauri wangu maswali ya cross examination ni kosa? Tutafika tukiwa tumechoka sana. Mheshimiwa Jaji anasema kwamba tuendelee shahidi. Tundu Lissu hapa anasema kwamba nianze na swali la mwisho kwamba nia inathibitishwa na matendo. Ajuaye wakili wa serikali anasimama na kusema, waheshimiwa majaji, mimi napinga hilo swali. Anataka kuelezea na mimi niliuliza kweli au sio kweli. Mheshimiwa Tundu Lissu anamjibu huyu wakili wa serikali anasema kwamba nimeulizwa swali, waheshimiwa majaji, nikajibu. Nina haki ya kuweza kufafanua kwa nini nimesema hivyo. Vinginevyo anayeamua nijibu nini ni wakili wa serikali, sio mimi. Jaji Ndunguru akasema, shahidi, labda tuelewane kitu kimoja. Wote tunajua re-examination inatokana na swali uliloulizwa. Kama unaenda kuzungumzia uhaini, yeye anasema akusema uhaini. Lissu akasema sawa, tuendelee. Mimi nilisema sio kweli. Nia inathibitishwa kwa matendo. Kuna makosa mengine Nia inathibitishwa kwa uchapishaji na mengine yanathibitishwa kwa matendo. Sasa waheshimiwa majaji, naomba niendelee. Waheshimiwa majaji, niliulizwa na Nassoro Katuga kwa ushahidi wangu kwamba hii kesi imechunguzwa na mahakama ya kimataifa na Afrika. Katuga akauliza mahakama yetu ipo? Nikasema ipo huru. Inalazimishwa? Nikasema hailazimishwi. Lakini waheshimiwa majaji, pamoja na hayo, mahakama hizo zina umuhimu wake pia. Nassoro Katuga akasimama hapa akasema kwamba waheshimiwa majaji, ndiyo yale yale niliyoyakataa mimi. Swali niliuliza mimi, swali jepesi kabisa, alikuulizwa umuhimu wake. Hili tutaomba kufanya cross examination, analeta ushahidi mpya, unless aombe mahakama alete ushahidi mpya na sisi tufanye cross examination. Tundu Lissu hapa anamjibu huyu wakili wa serikali, anasema waheshimiwa majaji, hiyo sio jambo jipya. Alileta jambo la Baraza la Haki la Umoja wa Mataifa, ameleta mwenyewe. Nataka kufafanua hilo. Jaji Ndunguru akasema kwamba hili swala litachukua muda mrefu kama hatutofuata taratibu. Na katika re-examination hapa jaji anawaambia kwamba katika re-examination hatutafuti, katika re-examination sio lazima uende huko, kila mtu hapa. Baada ya kujibiwa hivyo Tundu Lissu, basi mahakama ikatulia na Tundu Lissu akaja kujibu kwamba nimeacha maswali kadhaa. Jaji Ndunguru akasema, yani umeshaanza kutumia tena neno umuhimu? Lissu akasema basi nisitumie tena neno umuhimu. Nataka kusema ya kwamba pamoja na mahakama zetu kuwa huru, bado kuna mahakama nyingine za kimataifa zenye sura za mahakama ambazo zinafuatiliwa na maamuzi yake kutumika na mahakama zetu. Nassoro Katuga, wakili wa serikali, akasimama na kusema, mimi sikuuliza hilo swali kwamba mahakama inaweza kutumia maamuzi ya hizo mahakama nyingine. Sikuleta na hilo swala kabisa. Hizo ni instruments. Alipojibu kwamba mahakama zetu zipo huru, niliacha hivyo hivyo. Hapa Mheshimiwa Tundu Lissu baada ya kumsikiliza kwa muda mrefu, Nassoro Katuga akaendeleza kusema kwamba kama swali ambalo alikusema hivyo atakuwa analeta new fact. Tundu Lissu akamjibu sasa hapa huyu wakili wa serikali akasema kwamba waheshimiwa majaji, tusipoteze muda mwingi na swala hilo. Lissu akasema kwamba waheshimiwa majaji, niliulizwa kuhusu tuzo mbalimbali ambazo nimepewa. Nikaulizwa kama hizo tuzo kama sijazileta mahakamani, nikasema sina kazi ya kuthibitisha kesi. Wakasema kwa kifungu gani? Nikasema ni legal principle. Sasa nataka kufafanua hili jambo. Waheshimiwa majaji, niliposema ni legal principle za sheria ya ushahidi, nilikuwa na maanisha ya kwamba katika kesi ya jinai mshtakiwa awajibiki kuthibitisha innocence yake kwamba hana hatia, hana wajibu huo, bali mzigo wa kuweza kuthibitisha upo kwa upande wa mashtaka. Jaji Ndunguru anawasha kipaza sauti chake anakusema kwamba tuendelee. Mheshimiwa Tundu Lissu anajibu hapa akisema kwamba waheshimiwa majaji, niliulizwa vile vile kwamba kwenye ushahidi wangu nilisema niliwahi kuwa rais wa TLS, yani Tanganyika Law Society. Nikasema kweli. Wakauliza wakati nashtakiwa nilikuwa bado ni rais wa TLS? Nikasema hapana. Wakauliza kama kuwa rais wa Tanganyika Law Society au TLS kunanipa kinga? Nikasema hapana. Hapa nataka nifafanue. Jaji Ndunguru akasema mbona hapa hakuna cha kufafanua kwa sababu kinga zipo kwa mujibu wa sheria.
Lissu akasema basi tuendelee. Lissu baada ya kusema hivyo akaongezea tena akasema kwamba niliulizwa pia kuhusu kupinga uchaguzi ni kwa njia gani? Nikasema ni kwa njia ya kimahakama. Wakauliza kwa sheria ipi? Nikasema kwa mujibu wa katiba. Sasa naomba kuclassify haya majibu yangu. Article ya 20 kwenye mabano 1 inatambua njia za kutaka mabadiliko na kuweza kupinga sheria na katiba. Ni kwamba hizo njia za nje ya mahakama zinatambulika kikatiba na zimethibitishwa hivyo na mahakama. Hapa Tundu Lissu anaendelea hapa kutupa elimu kidogo hapa katika chumba hiki cha mahakama. Anasema kwamba waheshimiwa majaji, nikaulizwa maswali kama namfahamu Ishengoma Ndyanabo. Wakauliza alifanya nini? Nikasema kwamba alienda mahakamani kupinga sheria ya uchaguzi. Wakauliza kwamba namfahamu pia Christopher Mtikila. Nikasema namfahamu, alienda mahakamani kuhusu mgombea binafsi na mpaka leo serikali haijatekeleza hukumu ya mahakama ya Afrika. Nataka kufafanua. Jaji akasema hakuna haja ya kufafanua, huwezi kufafanua kitu kilicho wazi. Lissu akasema wakauliza pia kuhusu sheria ya interpretation, kuhusu kutumika kwa maneno o yanayosomwa pamoja. Nikasema ndio. Mheshimiwa Jaji, maneno ya overact au did. Nasoro Katuga akanyanyuka na kusema kuwa sikusema hayo maneno, tulisoma sheria ya interpretation, hakuna sehemu niliuliza tofauti ya maneno ya overact na tafsiri ya neno did. Lissu akasema naomba mahakama itusomee. Jaji akasema tusikilize mahakama ilichoandika kuhusu hilo. Jaji hapa anasoma. Baada ya kusoma na pande zote zikaelewa kile ambacho kilikuwa kimeandikwa, Tundu Lissu akasema sawa, naendelea waheshimiwa majaji. Waheshimiwa majaji, niliulizwa kama nafahamu kama kuna mihimili mitatu ya dola na nikawaambia na nikaambiwa niitaje. Nikasema ni serikali, mahakama, bunge, na nikaulizwa nitaje mihimili hiyo. Nikaanza na bunge kwamba moja ya kazi za bunge ni kutunga sheria. Nikaulizwa kuhusu serikali, nikasema jukumu la serikali ni kusimamia sheria. Niliposema moja ya kazi za bunge ni moja ni kutunga sheria, nina maana ya kwamba sio kazi pekee ya bunge ni kutunga sheria. Na nikisema moja ya majukumu ya serikali ni kusimamia sheria, lakini ni moja tu ya kazi za serikali, sio kazi moja. Waheshimiwa majaji, kulikuwa na ushahidi kuhusu mashahidi wa upande wa mashtaka wa namna ambavyo hawakuja kutoa ushahidi wa namna nilivyokamatwa. Nilisema kuwa nilikamatwa Mbinga, ila uhalali wa kukamatwa kwangu ni swala tofauti, kwa sababu sheria zimeweka utaratibu wa namna ya kuweza kukamata watuhumiwa. Swala la kwamba nilikamatwa ni swala ambalo lilihitaji kujibiwa na upande wa mashtaka. Waheshimiwa majaji, kulikuwa na masuala mengi kuhusu waandishi wa habari waliokuja katika mkutano wa tarehe 3 mwezi wa 4. Niliulizwa kama walikuwa wanajua walichoitwa kufanya. Nikasema hawakuwa wanajua. Na kama niliwapa hotuba yangu, nikasema kwamba nikasema niliwapa. Naomba nifafanue. Ajuaye ananyanyuka na kusema kwamba huyu ni wakili wa serikali. Ajuaye ananyanyuka na kusema kwamba waheshimiwa majaji, tunaomba tupinge. Nasoro Katuga naye akanyanyuka na kusema kwamba hilo swali niliuliza mimi kwamba uliwapa au kuwapa. Swala la kwamba huwa au wapi ni swala jipya. Kuwapa au kutokuwapa hakuhitaji ufafanuzi. Kama walikuwa wanajua au hawajui, alihitaji ufafanuzi. Ajuaye ambaye ni wakili wa serikali pia anasema kwamba ajikite katika majibu yake na akiachwa aende.
Akiachwa aende, la sivyo mahakama itashindwa kutafsiri. Jaji Ndunguru anasema mshtakiwa unasemaje? Tundu Lissu anasimama na kusema haya maswali yalifuatiwa na maneno ya constructive publication. Hayo yanahitaji ufafanuzi kwa sababu ukiacha ni kwamba ulichapisha wewe. Jaji Ndunguru akasema kwamba naona unatingisha kichwa wakili wa serikali. Nasoro Katuga ananyanyuka na kusema waheshimiwa majaji, re-examination hahitaji uweke wewe swali lako. Sasa umeapa au hujaapa, unataka kufafanua nini? Hapo ni kwamba anataka kuyakana majibu yake. Ukisema waandishi wa habari tutauliza kwa sheria ipi? Lissu anasema waheshimiwa majaji, tusipoteze muda. Lissu anasema nafafanua jibu langu kwamba mimi sikuwa na control na waandishi wa habari. Tundu Lissu baada ya kusema hivyo akaendelea hapa. Jaji Ndunguru akasema kwamba na kukumbusha, ulishasema kuwa na control, kwa hiyo haiwezi kuwa constructive. Lissu akasema kama jibu lipo hivyo, nashukuru waheshimiwa majaji. Waheshimiwa majaji, niliulizwa pia kuhusu ibara ya 30 kwenye mabano 1 kwamba utekelezaji wa haki haupaswi kuingiliwa haki zingine. Nikaulizwa kuhusu habari ya kuzuia uchaguzi kwa maandamano kama ni haki. Nikasema ndio. Nasoro Katuga sasa hapa anasimama na kusema sasa hapo ufafanuzi ni nini baada ya kujibu ndio? Lissu akasema waheshimiwa majaji, labda wakili wa serikali hakuwa nasikiliza. Nimesema uchaguzi ambao sio huru sio uchaguzi. Jaji Ndunguru akasema na sisi ndio tumerekodi hivyo. Lissu akasema kuna swali niliulizwa kuhusu kifungu cha 39 kwenye mabano 2D cha sheria ya kanuni ya adhabu, na kwamba kwa sheria nilionayo mimi inasema mtuhumiwa wa uhaini atahukumiwa kifo. Wakili akasema kwamba sheria alionayo yeye inasema hapana. Jaji Ndunguru akasema mimi sioni cha kuweza kufafanua hapo, ni clarification gani hapo? Lissu akasema kama hicho kifungu katika version mbili kinatofautiana, maana yake kilifanyiwa amendment. Je, kama kimebadilishwa hicho kifungu kimebadilishwa kwa utaratibu gani? Jibu langu lilikuwa ni version ya mwaka 2023. Jibu langu la ufafanuzi ni kwamba version ya mwaka 2023 ndiyo latest, kwamba nimeshtakiwa mwaka 2025, maana yake hiyo version ya mwaka 2023 ilishatoka. Nasoro Katuga, wakili wa serikali hapa, ananyanyuka na kusema kwamba wakati anashtakiwa Aprili mwaka 2025, version ya mwaka 2023 ilikuwa haijatoka. Lissu akasema tuendelee. Lissu akasema waheshimiwa majaji, pamekuwa na ushahidi wangu kwamba mashahidi ni wa kificho. Nikaulizwa kama wanajulikana, nikasema hawajulikani. Ufafanuzi wangu ni kwamba hawajulikani na mtu yoyote isipokuwa maprosecutor. Hawajulikani wanapotokea na anwani zao isipokuwa kwa maprosecutor. Wakificho wamefichwa kwa watu wote isipokuwa kwa watu waliowaleta. Waheshimiwa majaji, niliulizwa kwamba wakati wa hotuba yangu waandishi wa habari walitolewa, nikajibu ni kweli walitolewa. Waandishi wa habari tuliwatoa nje kwa sababu tulichowaitia kilishakamilika. Ndio ufafanuzi wangu. Jaji Ndunguru akasema ndio ulichokisema mwanzo, kwa hiyo sio ufafanuzi. Kwa hiyo huo sio ufafanuzi. Lissu akasema waheshimiwa majaji, naomba vielelezo vyote kwa sababu vimetumiwa sana. Anapelekewa hapa karatasi au vielelezo. Mheshimiwa Tundu Lissu anasema kwamba waheshimiwa majaji, ufafanuzi wangu ni kuhusu maafisa wa polisi kujiandika wenyewe maelezo.
Waheshimiwa majaji, kielelezo D1 maelezo ya PW2, niliambiwa kifungu cha 34 kwenye mabano 2C. Majibu yangu nikatolea kifungu cha 4 cha sheria ya mwenendo wa jinai. Ufafanuzi wangu sasa, waheshimiwa majaji, kwenye kielelezo D1 sehemu ya mwisho kabisa kuna sehemu inasema hivi, saini ya mtoa maelezo, na sehemu nyingine inasema kwamba saini ya afisa aliandika maelezo. Kwa hiyo waheshimiwa majaji, PW2 hakupaswa kuandikiwa maelezo yake na askari mwingine kwa mujibu wa kielelezo hiki. Waheshimiwa majaji, kielelezo D2 ni karatasi ya maelezo ya PW3 Inspector Samuel Elibariki Kahaya. Niliambiwa nisome tamko. Nilisomewa tamko kwa mujibu wa kifungu gani, na nikasema ni kifungu cha 34 kwenye mabano B 2 na C. Nasoro Katuga, wakili wa serikali, akasimama na kusema, waheshimiwa majaji, turejee kwenye rekodi. Mimi nilimuuliza kifungu cha 34 kwenye mabano B 2, nikamwambia asome kama kinasema, atoe maelezo mbele ya afisa polisi mwingine, akasema hakuna. Nikamrudisha katika kifungu cha 11 kwamba huyo mpelelezi ameandikwa maelezo yake na nani, na huyo aliyemwandika maelezo ataandikwa na nani? Lissu akasimama na kujibu kwamba waheshimiwa majaji, kabla ya hiyo mimi nilisisitiza lazima andikwe maelezo na mwenzake. Nasoro Katuga akasema ndiyo. Tundu Lissu akasema ngoja nizungumze. Tundu Lissu hapa akasema kwa hasira kwamba ngoja nizungumze bwana we. Jaji Ndunguru akasema mshtakiwa unasemaje? Lissu akasema majibu ambayo nimeyatoa nilikuwa fair consistent, kwa yalikuwa ni fair consistent kwamba maelezo ya polisi mashahidi yanatakiwa yatolewe mbele ya polisi mwingine. Sasa kwa sababu ni muhimu, nipo tayari nieleze upya, wapewe nafasi ya cross examination. Sasa nina haki ya kuweza kutumia vielelezo ambavyo wao walivitumia. Hata vielelezo walivyo navyo vinaonyesha hivyo kwamba kuna askari mwingine wa kuweza kusimamia. Jaji Ndunguru akasema kwamba hicho ndicho unachotuambia, endelea tu. Lissu akasema D1 maelezo ya PW2 kwa fomu yenyewe inaonyesha kwamba kuna space ya signature ya afisa anayetoa maelezo na anayeandika. Kwenye kielelezo cha D2 kuna sehemu ya saini ya mtoa maelezo na saini ya afisa aliyeandika maelezo. Hizo sehemu mbili zimesainiwa na mtu mmoja, mtoa maelezo na saini, na mtu aliyeandika maelezo ni mtu mmoja ambaye ni Inspector Kahaya, akasaini sehemu ya mtoa maelezo na afisa aliyeandika maelezo. Waheshimiwa majaji, katika kielelezo D5 maelezo ya PW6 kwenye ukurasa wa mwisho wa maelezo kuna sehemu ya mtoa maelezo na sahihi ya afisa wa polisi imesainiwa na across signature moja sehemu zote mbili. Lakini katika kielelezo D9, D8 maelezo ya PW9 mwishoni katika hicho kielelezo kuna sehemu, waheshimiwa majaji, na hii ni muhimu sana waheshimiwa majaji, kuna saini ya mtoa maelezo na kuna saini ya afisa wa polisi, zote zimesainiwa na mtu mmoja, na mbele ya signature kuna cheo chake ambaye ni ACP, ASP. Alafu waheshimiwa majaji, kuna uthibitisho wa aliyeandikwa au aliyeandikiwa maelezo ambaye ni PW9 Lutufye.
Chini kuna mwingine ambayo ni ASP Lutufye kwamba nimethibitisha ni maelezo yangu kwa uaminifu na kwa usahihi. Amejithibitisha kama mtoa maelezo na mwandika maelezo. Lakini katika kielelezo D1, waheshimiwa majaji, saini ya mtoa maelezo na saini ya afisa aliyeandika maelezo katika kila ukurasa au katika kila ukurasa. Lakini mwishoni, waheshimiwa majaji, kuna uthibitisho wa afisa aliyeandika maelezo ni detective afakaweka dash dash dash. Ninathibitisha kwa uaminifu nimeandika maelezo ni Detective Corporal Vincent. Huyu aliandika maelezo ya Detective Corporal Vincent, mtu huyo huyo. Lakini kielelezo D15, katika kila page kuna sehemu ya saini ya mtoa maelezo na imesainiwa na mtu huyo huyo PW16. Kielelezo D14 ni cha PW15 Detective Corporal Amani Michael. Anaendelea hapa Tundu Lissu anasema kwamba kielelezo D15, katika kila peji kuna sehemu ya saini na mtoa maelezo imesainiwa na mtu huyo huyo na PW16. Lakini kielelezo D14 ni cha PW15 Detective Corporal Amani Michael. Katika peji saini ya mtoa maelezo imejazwa, saini ya mwandika maelezo imejazwa. Ndiyo mtu pekee ambaye maelezo yake yameandikwa kwa usahihi. Afisa aliyeandikwa maelezo ni Detective Corporal Robert, amesaini kwa usahihi na thibitisha nimeandika maelezo ya Detective Amani Michael. Tundu Lissu hapa anaendelea kwa kutuambia kwamba naomba niendelee waheshimiwa majaji. Niliulizwa kuhusu mashahidi wa kificho kwamba kutokana na ushahidi wangu walikuwa ni wahalifu, kwamba walipanga uhalifu na wakakamatwa na mapolisi au na polisi, baadaye wakaachiwa wawe mashahidi dhidi yangu, kwamba kwa nini nawaita wahalifu kama hawajaja mahakamani. Naomba kufafanua kuwa watu waliopanga kufanya uhalifu wakakamatwa na kukiri mbele ya polisi kufanya uhalifu, wakaja mahakamani kusema kwamba walipanga uhalifu, ni ushahidi wangu kwamba hawa ni wahalifu. Ananyanyuka hapo wakili wa serikali Ajuaye Singeli anasema kwamba waheshimiwa majaji, ni kweli ushahidi wake, lakini mimi nilimuuliza kwamba kati ya wewe na mahakama nani anaweza kuthibitisha uhalifu? Mimi napinga maelezo yake. Lissu anasema waheshimiwa majaji, mimi nimetoa ufafanuzi. Jaji Ndunguru anawasha kipaza sauti anasema tuendelee. Tundu Lissu anaendelea anasema kwamba waheshimiwa majaji, pale palikuwa na ushahidi wa kuhusiana na omission na contradiction. Kwenye jibu langu mojawapo nilisema hizi omission ndiyo contradiction yenyewe. Naomba mahakama iangalie rekodi. Lissu anasema kwamba waheshimiwa majaji, nimemaliza. Tundu Lissu anasema kwamba waheshimiwa majaji, Tundu Lissu anasema kwamba waheshimiwa majaji, palikuwa na ushahidi wa contradiction na omission. Kwenye jibu langu moja, wapo waliosema kwamba hizi omission na contradiction zenyewe. Naomba mahakama iangalie rekodi. Baada ya kusema hivyo, Tundu Lissu akasema kwamba waheshimiwa majaji, nimemaliza. Jaji Ndunguru anasema umemaliza. Kimsingi re-examination huwa huwezi kuuliza kila kitu wakati na kudischarge kama shahidi, naomba urudi upande ule. Lissu anasema asante waheshimiwa majaji, naomba dakika 10 niweze kumwandaa shahidi. Jaji Ndunguru anasema ndio maana nimesema urudi upande ule kwa sababu Sasa ni saa 6:30. Lissu anasema basi kama ni saa 6:30 tuweze kubreak, turudi saa 8 kamili hapa. Upande turudi saa 8 kamili hapa. Jaji Ndunguru anasema sawa, rudi kwanza upande ule. Lissu amerudi kizimbani kwake. Sasa Jaji Ndunguru anasema kwamba upande wa mashtaka ajuae anasema kwamba hatuna pingamizi na kuahirisha waheshimiwa majaji. Jaji Ndunguru anasema basi tuahirishe shauri kwa saa 1:30 hadi saa 8 mchana, lakini wakati huo mshtakiwa anaandaa mashahidi wake. Sasa tutakuja kurudi hapa kuja kukusogezea update moja kwa moja tuweze kujua ni kipi kitaweza kujiri. Tukutane kuweza kujuzana ni yapi yataweza kujiri katika mahakama.